Basi niseme nimefurahi kuwafahamu. Mimi kama mnavyojua naitwa Steven Mnguto, kama alivyo introduce, ni mwenyekiti wa bodi na makamu wa pili wa rais. Poleni wale ambao walikutana na panga langu, lakini ilikuwa ni katika kuwekana sawa. Na taarifa niliyoipata hapa kwamba wote mmeweza kupita katika mitihani yenu, kusema kweli ni kitu ambacho kinanipa faraja, na kwamba tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwasimamia hivyo hivyo katika ligi yetu hii inayoanza, ligi ambayo kusema kweli tunaiangalia kuiona kwamba itakuwa ni ligi ngumu sana. Nyie ndio mnabeba dhamana ya mpira wetu kusema kweli, na ni watu muhimu, na tumekuwa tukiliangalia hili tukasema kwamba sisi tutaenda kwa kufungiana na kushushana mpaka lini? Lakini hili swali ni rahisi, linajibiwa na nyie wenyewe. Weledi wenu ndio utakaofanya kwamba haya mambo ya fungia fungia hayapo. Tunataka kuona mpira mzuri. Ligi yetu inapanda, na ligi yetu ikipanda, sababu kubwa ni nyie. Sasa kama mtaweza kufanya jambo ambalo halikubaliki katika jamii, sisi sio marefari, lakini kile kibaya mnachokifanya tunakiona, na kizuri mnachokifanya pia tunakiona. Lakini mategemeo ni kwenu nyie, ili mfanye kitu ambacho kitaweza. Si vizuri mtu anatayarisha timu yake kwa pesa nyingi tu, halafu matokeo yake anakuja kukosa matokeo kwa ajili ya mtu mmoja tu, amependa tu. Yeah. Saa nyingine wala watu wasema kwamba sijui mnapewa pesa sijui nini. Mimi siamini katika hilo. Naamini kabisa saa nyingine mtu unapitiwa, saa nyingine labda kidogo mapenzi ya upande fulani yamezidi, ndio vitu hivi vinajitokeza. Kwa hiyo ni kazi ngumu sana, kazi yenu mnayoifanya ni ngumu sana. Hawa watu wanasema tu, lakini hawaelewi ugumu mnaopitia nye. Mnapitia matusi, mnaingia kiwanjani mkiwa kabisa na wasiwasi mwingi, ambao hiyo na wasifu, kwa sababu kuchezesha mechi kama ya Simba na Yanga inahitaji kusema kweli uwe uko timamu hasa, kwa sababu ukiangalia ile crowd ya watu 50,000 au zaidi, wenyewe inakupa wasiwasi. Lakini na imani kabisa hilo halitawatisha, mtafanya kazi yenu kutokana na yale ambayo wenyewe mmeanuia, kwa sababu hakuna aliyelazimishwa kuwa referee hapa, au hakuna aliyelazimishwa kuwa assistant referee. Wote ni mapenzi yenu, kwamba ni passion ulionayo, unasema kwamba mimi napenda kuchezesha. Na nimefurahi kuona kwamba kuna sura za vijana tu, ile wazee sioni, ni vijana tu ambao na uhakika mtatupeleka mbele. Lakini weakness yetu kubwa ni kwamba hatuna marefari wengi katika ngazi za ki-international. Hili ndio nadhani liwe ni jukumu lako, au ndio dream yako mtu unaoichukulia kwamba sio uishie tu kuchezesha Yanga na Simba, unaona umechezesha mechi yako kubwa sana. Utoke na huko, ukitoka ndio kwenye pesa, ndio unakoheshimiwa zaidi. Yeah. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi. Kama wewe umekuwa referee kwa ajili ya kupata pesa tu hapa nchini, uelewe kwamba urefari umekushinda. Lakini kama una passion ya kuendelea ufike mbali, mimi nadhani hapa uko mahali sahihi, na we mwenyewe ni kujitahidi kufuata mafunzo yale unayopewa, kuwaheshimu wakufunzi na muweze kufanya haki. Lakini kitu kingine pia kinachotushinda huko kwenye kimataifa ni mambo ya lugha. Lugha nayo yanatupa shida. Sasa kama wewe unaona mbali, ni kwamba lazima ujihangaikie mwenyewe katika masuala ya lugha. Na lugha ni mbili sana, Kifaransa, Kiingereza. Tunaliangalia hii, tunaangalia uwezekano wa kuweza kuwa support katika kusoma haya masomo, especially Kifaransa. Yaani tunaangalia hili na nadhani.
Nadhani president atalishughulikia na sina shaka tutaweza kuwasaidia, kwa sababu ni lazima tutoke kimataifa, na ukitoka kimataifa lazima hizo lugha mbili uwe unaweza kuzicommand. Unaweza ukaanza mwenyewe mapema, lakini federation na uhakika tutaweza ku chip in huko tuweze kusaidia. Masuala yote yanawezekana, lakini sometimes pesa zinatupa shida. Tuvumilie. Muichukulie hii ni ahadi ya kutaka kutekeleza kitu, lakini si ahadi ya lazima kwamba hiki kitu kitokee. Inaweza kikatokea na kinaweza kisitokee, na nimesema ni masuala ya pesa. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, tumeandaa timu zetu vizuri na tunategemea nyie muweze kutuchezesha vizuri. Maumivu yayo tuliyoyaona huko siku za nyuma, kusema kweli hatutaki tuyaone, na tunataka nyie mprogress, mwende mbele zaidi, sio hapa tu, mwende mbele zaidi, na uwezo huo mnao, kwa sababu ni vijana, vichwa vyenu bado havijaganda, mnaweza kufanya kitu kizuri. Tuacheni mapenzi, tuacheni kudanganywa, tuacheni kuondolewa kwenye maadili. Tufanye kitu kwa kadri ambavyo moyo wako umekuleta wewe kuwa referee. Mimi niwatakie mchezo mwema, na niombe nitoe rai yangu kwa nyie viongozi. Tujaribu kuwapanga hawa marefari kwa kadri ambavyo tunatakiwa kuwapanga. Tusibague. Tusilete kabisa masuala ya upendeleo. Wengine wanalalamika wanakaa mechi kadhaa hawapewi mechi. Kwa hiyo ni muhimu sana mkaangalia kwamba mna balance hivi vitu. Huyu amecheza, huyu naye anacheza siku nyingine, na huyu anacheza hivi. Tusiwaweke tukawa na malalamiko. Sisi ni binadamu. Saa nyingine tunaweka chuki kwa vitu vidogodogo sana. Lakini ukiwa kiongozi hivi vitu unatakiwa uviondoe, kwa sababu utaudhiwa na watu wengi. Cha msingi ni kukaa, mweleze mtu shida yake ile, wewe sikupangi bwana kwa sababu 1 2 3. Kama ni kitu cha kujirekebisha, ajirekebishe. Lakini nina imani kabisa jinsi mlivyowachagua, mna nia kabisa hawa wote waweze kutuendeshea ligi yetu. Bwana Kanyenye, na nimesema sawa sawa. Hivi vitu vya kubaguana baguana hivi viondoke jamani. Kila mtu amekuja kwenye urefari apate nafasi ya kuchezesha. Na kikubwa najua mkienda huko nini kuna posho zinapatikana. Na sasa mtu akikaa muda mrefu, wenzie ametoka hapa amepelekwa hapa, ametoka hapa amepelekwa hapa, yeye ana nini, mimi nina nini? Kwa hiyo ni lazima hivi viongozi wangu mliangalie sana. Tuepushe malalamiko, tuepushe hawa kulalamikiwa uwanjani, lakini tuepushe malalamiko ya wao kuwalaumu nyie kwamba fulani ni wa fulani, fulani ni wa fulani. Sasa wewe una bahati mbaya sana wewe. Unasemwa sana, lakini yote ni kwamba mtu lazima usimamie kwenye kazi yako. Yeah? Kwa hiyo sijui mnaniahidi nini na nini mnaiahidi TFF kwa ujumla wenu. Yetu tumeifunga na workshop ambayo imekuwa na mafanikio sana. Basi tukutane safari nyingine. Asante.